Yesu ni mwema na tumepata kibali tena cha kipekee hapa madhabahuni, mimi kuungana pamoja na wewe kwa lengo la kuendelea kutengeneza lakini pia kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe, mshirika wa madhabahu ya Siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Tumekuwa na ratiba kwa siku mbili tatu hizi, nimejaribu kukufundisha sana zaidi kuhusiana na maombi, faida ya maombi, umuhimu wa maombi, kwa nini uombe, unatamani mambo yabadilike, yatokee kwenye maisha yako, una apply vipi maombi kwenye mambo yako. Lakini ni somo ambalo linahitaji mwendelezo mkubwa sana, kwa sababu kati ya vitu ambavyo tunatakiwa tuvizingatie kwenye maisha yetu ya wokovu, kwenye maisha yetu ya kumpendeza Mungu, kwenye maisha yetu ya kukua na kuongezeka kiroho, ni lazima tuwe na msingi wa maombi. Yani maombi ni kama foundation, ni kama msingi fulani muhimu sana kwenye maisha ya kila muamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuna ratiba ya maombi ya mapatano. Nilikwambia kwamba kuna ratiba ya maombi ya mapatano. Nataka nikusaidie hiki kitu. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 18 mstari wa 19 mpaka wa 20, kuna baadhi ya vitu utaviona hapo ambavyo vilizungumziwa na vinazungumziwa kuhusiana na maombi ya mapatano ama maombi ya makubaliano. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema hivi: tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapokutana hapa duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa maana walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeona maana halisi sasa ya makubaliano ama mapatano. Anasema wawili wenu watakapopatana duniani kwa jambo lolote. Hakuweka hajawa specific kwamba kwa jambo fulani tu, amesema kwa jambo lolote. Maana yake ni kwamba chochote ambacho mimi na wewe tutapatana, tutakubaliana, halafu tukaingia kwenye maombi, maana yake ni kwamba Yesu Kristo anatuambia hapa kwamba Baba yake aliye mbinguni atalitenda hilo. Kwa nini? Kwa sababu walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina lake, yupo katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahuni hapa tupo wengi sana. Maanake ni kwamba Yesu Kristo yuko pamoja na sisi. Sasa tunaposogea mbele zake na kukubaliana kwa jambo fulani, labda tunaombea kitu fulani, maanake ni kwamba ni rahisi sana kupata mpenyo kwenye maisha yetu kwa sababu tayari kuna mapatano. Biblia inafundisha kwamba kuna aina mbalimbali za maombi. Sasa naomba ni godipa kidogo. Kuna aina mbalimbali za maombi. Na kuna maombi sasa ya makubaliano ambayo ndo nataka nikufundishe kwa ufupi kwa sasa hivi, halafu tutaingia kwenye maombi, halafu baada ya hapo nitaendelea kukufundisha misingi thabiti ya aina mbalimbali za maombi, lakini pia na maombi ya mapatano yakiwemo ndani yake. Hasa maombi ya mapatano ni njia nzuri sana ambayo tunaweza kushiriki changamoto zetu na shida zetu katika maombi ili tuweze kuleta mabadiliko chanya. Manake una tatizo lako, una shida yako, una ugumu fulani, una kitu fulani ambacho kinakutesa, kinakusumbua. When we meet together, tunapokutana pamoja. Sasa makutano ya pamoja sio tu physical, yani sio tu kwamba labda tunakutana hivi kwa kuonana. Sometimes kuna makutano ya kiroho pia, yani kuna makubaliano ya makutano ya kiroho. Tunakutana rohoni, mimi pamoja na wewe. Tunauteka ulimwengu wa roho, tunautiisha na tunahakikisha kabisa makubaliano yetu na mapatano yetu yanapata kibali mbele ya kiti cha enzi. Maanake ni kwamba hata kunakuwa kuna protection, kuna ulinzi mahali ulipo, mahali nilipo, na ratiba yetu ya maombi inaendelea vizuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unanielewa ninachokizungumza? Maanake tunapopatana inakuwa ni rahisi sana mabadiliko chanya kuonekana. Sasa maombi ya makubaliano ama maombi ya mapatano yanahusisha watu wawili au zaidi, na wanakuwa pamoja kwa ajili ya kuomba kuhusiana na jambo lolote ambalo wanakuwa wanalitaka. Unanielewa vizuri? Nikupe mfano. Marafiki wawili, labda wewe pamoja na rafiki yako mwingine ambao mnamwamini Kristo, mnapokutana na kuombea jambo fulani kwenye maisha yenu, labda tuombee kuhusu mahusiano yetu, labda tuombee kuhusu kazi zetu, labda tuombee kuhusu biashara yetu. Mnapokutana na mkaombea hilo jambo, ni rahisi sana Mungu kutenda pia. Wafanya kazi maofisini, najaribu kutoa hii mifano uweze kunielewa. Mnapokutana kwa ajili ya kuombea kazi zenu, mnapokutana kwa ajili ya kuombea ofisi zenu, labda ni wanafunzi, mnapokutana kwa ajili ya kuombea masomo yenu, mnapokutana kwa ajili labda ya kuombea taifa. Kuna mtu ananielewa ninachokizungumza? Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakuja kukupa mfano mmoja mzuri sana wa namna ambavyo couples mnaweza mkashiriki haya maombi na maisha yenu yakawa mazuri, yakawa bora na yenye mafanikio makubwa sana. Yenye mafanikio makubwa sana. Kupitia maombi ya makubaliano unaweza kujikuta unatatua masuala mbalimbali ambayo yamekuwa akitesa labda familia yako, ambayo labda yamekuwa akikutesa na kukusumbua kazini, ambayo labda yamekuwa akikutesa na kukusumbua kwenye biashara yako, kwenye mahusiano yako na eneo lingine lolote lile la maisha yako. Unapofanya maombi ya mapatano, maombi ya makubaliano, haya ni maombi ya zaidi ya mtu mmoja. Kuna faida ya maombi yako binafsi, unatenga muda wako, lakini pia kuna faida ya maombi ya makubaliano. Neno la Mungu kwenye Mathayo 18 linatuambia hivyo. Wawili wenu wanapokutana kwa jambo fulani, lolote mtakaloliomba, anasema Baba yake aliye mbinguni atatenda. Kuna mtu ananielewa ninachokizungumza? Kwa nitakuja kukufundisha kwa undani sana, kwa sababu kuna kanuni, naweza nikasema kanuni ama sheria ama taratibu za kuingia kwenye maombi ya mapatano. Ni kitu gani ambacho unatakiwa ukifuate? Ni kitu gani ambacho unatakiwa ukifanye? Ni kitu gani ambacho unatakiwa ukizingatie wewe pamoja na mwenzako na rafiki yako na mfanyakazi mwenzako na mumeo au mkeo? Unatakiwa ufanye kitu gani? Vitu gani ambavyo unatakiwa uvizingatie ili maombi ya mapatano ambayo mnaenda kuyaomba yakawe na matokeo chanya. Nitakufundisha zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kumbuka kwamba kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza, hiki ni kitu muhimu sana ambacho ulipaswa kukifahamu na unapaswa kukizingatia, na Roho Mtakatifu ameweka neno hili ndani yangu kwa ajili ya kutusaidia hapa madhabahuni, kwa ajili ya kutusaidia. Una jambo lako, mwingine ana jambo lake, mwingine ana shida yake. Sasa vyote hivi tunavileta pamoja madhabahuni na tunapatana. Ni maombi ya mapatano. Manake tutakuwa na same time, tutakuwa na muda huo huo ambapo tunaingia katika ratiba za maombi. Tunaanza na tunamaliza pamoja. Tunasoma neno moja. Kuna mtu ananielewa ninachokizungumza? Tunaomba pamoja. Mimi naomba na wewe unaomba. Ni maombi ya mapatano. Zingatia hili jambo. Baada tu ya kukamilisha haya maombi, vitu ambavyo vinaenda kutokea kwenye maisha yetu ni vikubwa kuliko maelezo. Kuliko maelezo. Maelekezo haya yanaendelea. Tutaingia kwenye maombi, lakini tutaendelea kujifunza zaidi na zaidi. Naitwa Innocent Mashauri, na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Hakikisha unazingatia jambo hili, mtu wa Mungu, zingatia sana sana jambo hili. Utunzwe na Bwana Yesu. Shalom.
Bwana uko upande wangu,